Inua huyo, ako free. Ako free huyo. Inua huyo. Inua huyo.
Tokeni.
Ako free huyo.
Tokeni. Hebu nifungulie niende. Toka.
Na yako?
Toka.
Haya.
Maskini, kai. Hao maskini. Kai. Haki ya vijana wawili hawezi fanikiwa. Kai.
Oh.
Tumekataa.
Mumekataa.
Kai, hata wafanye kazi aje.
Wewe ni nani?
Hata mshahara hawezi.
Wewe ni nani?
Kai.
Nyamaza.
Siongei.
Funga mdomo yako.
Oh. Kai.
Hawa wachawi hawakosi kuwa Wakisii hao.
Kai. Ai, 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 ai.
Vichwa ngumu.
Wawili. Kai.
Wako na digrii ya uchawi.
Haki walai wafanye kazi aje. Hawawezi fanikiwa.
Oh.
Ai. Hata wa Kai.
Oh.
Kai. Hao vijana wawili.
Oh, sasa okay. Wewe kazi yako ni gani? Kazi yako ni gani?
Kuwaua.
Kuwaua?
Haki hata magonjwa.
Mwingine?
Unaona magonjwa?
Mago. Eh.
Mama yake anagonjeka hii.
Eh.
Mtoto wake, hata familia yote.
Oh.
Hata tunaongoja watoto.
Sasa unajua, sikia, uko chini ya mamlaka.
Haki. Hapana. Hakuna kitu kama hiyo.
Uko chini ya mamlaka.
Kai.
Uko chini ya mamlaka.
Tutawaua, tutawaua.
Hiyo mguu chomeka.
Anti, wacha.
Chomeka. Chomeka.
Kai.
Changanyikiwa.
Anti walai, anti walai.
Changanyikiwa. Changanyikiwa.
Ah, vijana wawili.
Changanyikiwa.
Kai. Vijana wawili.
Kuanzia sasa.
Haki tutawatoa.
Kuanzia sasa.
Kai. Hata wafanye kazi.
Kuanzia sasa.
Kai.
Kuanzia sasa.
Ai, hapana.
Kuanzia sasa.
Hakuna.
Kila mchawi wa Kisii. Fire of the body. Somebody give me fire. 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 In Jesus' mighty name.
Ai. Ai.
Achilia mkono wake.
Ai.
Achilia.
Unaona?
Achilia mikono yake.
Acha nikwambie.
Chukua kila kitu chako na uende. Chukua kila kitu na uende haraka. Haraka. Chukua kila kitu. Chukua kila kitu. Chukua kila kitu. Kila kitu haraka. Kila kitu. Chukua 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 kila kitu.
Vijana wawili si wawili.
Chukua kila kitu haraka. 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 Haraka. Chukua kila kitu. Enda haraka. Haraka. Chukua kila kitu. 1, 2, 3. Jesus. Huyo ako free. Mfungue. Mfungue. Fungua huyo. Mwachilie aende. Mwachilie aende haraka. Achilia mama yake.
Ukimwombea, ukiniombea wapone, utasaidika na nini?
Mimi nitasaidika.
Na nini?
Waishi.
Waka nini?
Waishi.
Kwa nini?
Si waishi.
Ai.
Wewe unataka wakufe kwa nini?
Hiyo familia niangamishe kabisa.
Wewe mama, toka ndani yake. Mama yake ataishi, sister yake ataishi, wale wa Limuru, ule wa Tanzania, hata huyu ataishi mwombezi, na wewe ufe kwa uchawi wako.
Ai.
Urasio ukikatika kifo kichungu.
Nasikia tumbo uchungu.
Chomeka uende. Chomeka. Chomeka, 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 chomeka.
Acha kuniguza hapo.
Chomeka.
Acha. Acha.
Chomeka hapo. Chomeka. Chomeka. 1, 2, 3. Jesus. Mwanamke mchawi afe, aachilie hiyo familia. Hakuna mtu anakufa na hakuna mtu nyama yake inakuliwa. Kuanzia leo upepe mzigo wako. 1, 2, 3. Jesus. Muinue. Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima. Hai. Inua huyo. Mbebe vizuri. Munaona vile watu wamewekwa katika misingi. Unaona huyo ambao walikuwa wamepanga kifo, kila kitu wamemaliza. Leo ilikuwa ni ibada ya ukombozi na kurejesha kila kitu kilichopotea. Songeza vitu. Uliumia? Umeumia sasa hivi? Uko hujaumia?
Sijaumia.
Sawa, okay. Rudisha kitu. Sijakusahau. Ninajua hata wewe uko na shida hapa. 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 Wacha Rudisha vitu, mko na haraka, hatujamaliza kazi. Ama rudisha. Nakuja tu hapa. Kabla nimalize ibada, nakuja hapa, nawakujia. Nawakujia. Naona maroho ambayo katikati mwenu si roho ya Mungu. Maroho yanaishi ndani yenu ambayo sio ya Mungu. Lazima Yesu ayaondoe na mtoke mkiwa wazima. Rudisha vitu tu. Rudisha tu. Hauwezi ukaja kanisani kisha ukatoka vile walisema. Lazima we niko na kesi yako saa hii. Nipe mic. Niko na kesi yako. Na niko serious. Sasa nikachafuka hivi. Niko na kesi yako. Upea mic, anajua kuongea. Niko na kesi yako.
Yeah.
Wewe nipe mic hapa sauti. Niko na kesi yako.
Yeah.
Niko na kesi yako.
Okay.
Mko wangapi? Mko wangapi?
Wapi?
Mko wangapi?
Sielewi.
Nataka uelewe. Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wawili?
Wapi?
Mko wawili?
Wapi?
Kwa tumbo.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Mko wawili kwa tumbo?
Hapana.
Mko wangapi?
Mmoja.
Wewe na nani?
Mimi peke yangu.
Amuko wewe peke yako. Mko wawili. Nataka huyu mmoja atoke. Huyu mmoja atoke. Lazima atoke huyu mmoja. Na ni leo. Nakuuliza, unatoka uache mmoja ama mnakaa wawili? Niko serious na wewe, unatoka uache mmoja ama mkae wawili? Wewe mwenye unakula watoto na wewe mwenye uko. Nataka wawili, nataka mmoja abaki. Mwenye anakula watoto nataka atoke. Na mwenye anazaa watoto arudi. Mwenye anakula watoto nataka utoke hapa ndani. Ni wewe naamulisha utoke hapa ndani haraka. Wewe mwenye unakula watoto wake na kuamulisha utoke ndani haraka. Toka. Mwenye unakula watoto wake na kuamulisha toka haraka. Chomeka haraka. Toka. Mwenye unakula watoto wake, leo ndio mwisho. Leo ndio mwisho. Leo ndio mwisho. Ninakuamulisha mwenye unakula watoto wake umetoseka. Umetoseka. Leo ndio mwisho. Sasa saidia hapa. Leo ndio mwisho. Leo ndio mwisho. Funga hapo miguu. Leo ndio mwisho. Mwenye anakula watoto wake. Hii madharau imekaa mingi. Hii madharau imekaa mingi. Sasa saidia hapa. Hii madharau imekaa mingi. Yoyote anakula watoto wake haraka. Toka. Toka kwa hiyo tumbo. Toka kwa hiyo tumbo. Mwenye anakula watoto wake toka kwa hiyo tumbo. Inua yeye hivi kutoka kwa kiti. Haraka. Haraka. Wewe mwenye unakula watoto, come out the mighty name of Jesus. Mwenye unakula watoto, ninakuamrisha, come out in the mighty name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus. Mwinue, mrudishe kwa kiti. Hasa watoto 8. Niko kwako.
You are not alone. You are not alone. Waliweka roho ndani yako wakutese uishi. Uishi kama mtu mwenye anaishi kwa makaburi. Hakuna kitu kizuri kinatokea. Kung'ang'ana kwenye maisha yako. Nguvu za Bwana zina uwezo kung'oa kila chochote. Mahali waliweka watoto wako, mahali waliweka nyota yako, ninang'oa hiyo roho, ninang'oa hiyo roho. Come out! Toka, toka na kuamrisha, toka ndani yake. Lazima utamwachilia chochote mliweka ndani ya umama, chochote mliweka ndani yake cha kumhangaisha kwa maisha yake. Hii miaka yote hakuna kitu kizuri kimetokea. Whoosh, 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 whoosh. In Jesus, nenda uolewe. Matendo ya Mitume 4:8, 4:7. Wewe waweza Bwana. Baba, wewe waweza Bwana. Wewe waweza Bwana. Amen.
Matendo ya Mitume 4:7. Neno la Mungu lasema, walipowaweka katikati wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya kazi
Hey! Kwa nguvu za nani na kwa jina la nani ninyi mmefanya?
haya?
Ukitaka kujua verse yenye imesomwa New Life saa hii majioni, uende Google, ndio hiyo imesomwa. Nimepata information. Enda Google ndio imesomwa. Acts of Apostle 4 verse 7 to 13. Usome. Enda Google usome. Ndio imesomwa saa hii. Okay, mkimaliza ibada muende muangalie. Ndio hiyo imesomwa.
Nasema, ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi
Wana wa hii madhabahu, ninawapa roho leo, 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 leo. Hata kama wewe si mchungaji, nitakupa roho tu. Hata kama wewe sio pastor, nitakupa roho tu. Pokea roho, utawale hata kwa biashara zako. Wachawi wakikuja unawaona tu kwa macho, wakileta madawa unawamulika kwa macho. Pokea roho. Hata kama wewe sio pastor, sikupi roho ati ndio ukuwe pastor. Macho ya Bwana yawe ndani yako. Ukiwa kwa nyumba, hata mama, mke wangu mimi ndio namfanyiaga deliverance. Halo? Ako hapa, waambie. Ndio huyu, muulize. Siwezi nikapokea roho nikakosa kumsaidia. Nikianza kumwombea yeye sasa anarudi kuwa mshirika, sio bibi na bwana. Aiongee hiyo. Nani? Mtakuwa na nyaunyu ya nyaunyu.
Ni ukweli, ni hivyo.
Sikia. Mlikumbuka nikiombea mke wangu hapa? Ha? Nani aliona nikimwombea? Last week sijui ni part 1 nikasafiri. Watu walifikiria huduma, watu wakikuja hakuna kitu kinatendeka. Aliwatabiria ama hakuwatabiria? Ilikuwa ukweli ama ilikuwa ukweli? Si mlikuwa kwa ibada? Nilikuwa. Aliambia watu sitazaa ama hakuambia sitazaa? Nani alimwekelea mkono? Kuna wale watu wa partnership. Na ngoja wafike ile namba ninataka. Pole. Kama uliingia hapo pole. Pole. Utahubiri upende usipende. Upende usipende. Alphonse, utakuwa unasimamisha gari unaambia watu Yesu amesema.
Utahubiri upende usipende. Mambo ya kwako utaonewa, utaona mwenyewe. Mtasema sasa ndiye ameendea majini. Maana nitakuwa na watoto mpaka wanasema, mpaka ukionekana mahali unaambiwa, achana na huyo. Huyo atakueleza mambo yako kutoka Z to Z. Achana na huyo. Maana Bwana atakuwa amejaza roho yake ndani yako. Hakuna mchawi atasimama kwa boma yako, kwa duka yako, kwa watoto wako. Nitakupa roho mpaka hata wewe utashangaa. Macho ni uelewe. Nitakupa roho unamulika mpaka mkubwa wako, unaona mpaka chenye alikula jana. Mpaka unaambia mkubwa, wacha nikusaidie. Ninaona unaumwa na kichwa, mpaka anakuulizwa aje. Nimeona imekuuma siku tatu. Alafu unakuja kwa mkubwa unamwambia, alafu anapona. This is magic. Anakupeleka mpaka kwa ofisi yake. Kuna watu nitawapa kibali cha Yusufu. Mtakubalika hata kwa gereza, mtakubalika hata mahali waliwakataa. Yaani unakubalika hata sokoni kwa gari. Mungu anakupa kibali. Hiyo roho itue juu yako. Sijui kama uelewi wewe. Nitakupa kibali mpaka yule aliyekufukuza atakuambia tafadhali njoo tuongee, njoo tuongee, njoo tuongee. Unasituka nini? Huko ama usasafiri? Huko. Wewe, jina maskini sio sitika yako tena. Ninatupa hiyo jina maskini, jina talaka, jina wendawazimu, jina magonjwa. Yaani unatokea kwenu mpaka watu wanasikia kukufa. Unatokea kwenu mpaka wanasikia kukufa. Gusa mwenzako mwambie hata kama upokee mimi hiyo unasikia iko sawa. Halo? Kijana, unatokea kwenu mpaka wanafikiria umeiba pesa, mpaka wanakuuliza umetoa wapi? Ngoja muone. Niliwaambia mwezi wa lini? Mwezi wa sita. Wait and see. Baba, hapo kwenu ndio unatokea na gari Prado mpya, mpya, mpya. Anayekuja kukuroga akishika gari anaanguka kifafa, unamuweka power. Hapo mahali walisema hamtajenga nyumba, ndio unasimamisha nyumba 5 bedroom. Mchawi akiinuka analazwa hospitali. Akienda hospitali. Wewe umetokea kwa dirisha ama bado uko? Uko ama umetokea kwa dirisha? Halo? Mpe mic. Sasa nikisema mpe mic wanatokea huko wengine. Pea huyu. Habari ya kusimama. Sasa atachukua mic mbili. Unaitwa nani?
Deborah. Deborah.
Nipe sauti wewe. Wewe tutakosana na wewe. Keyboard si wako hapo nyuma, hapo ni wengi. Jackson yako wapi? Jackson. Ako hapa nani? Ako wapi? Ulioa sasa siku hizi unafuata bibi huko nyuma. Unaona mtu akioa anatoka huko mbele anafuata huko nyuma. Kaa hapo mbele. Maintain your position. Hapo ndio bibi alikutoa na akupate hapo. Wacha kuoa sasa unakaa ukichunga, hakuna mwenye anamchukua ni wako. Una watoto wangapi?
Moja.
Ushatokea kwa dirisha?
Nimesema nini?
Oh, sawa. Mimi ninaona harusi yako, wewe ushaolewa already.
Nakuelewa baba.
Ushaolewa already.
Ndio.
Si nimesema ushatokea kwa dirisha. Umechomoka. Na ulikuwa ufanye. In Wewe ulikuwa mwalimu. You have to become a teacher. Do you know that? Nijibu.
Ndio.
Sasa nini mama, nakuona ukiwa madam wa secondary. Umekaa hapo. Ule mwalimu anaitwanga wa ule anaitwanga ule mkubwa anaitwanga aje? What happened? Ah? Fungu la kumi ndio ulikula. What happened?
School fees na vitu zingine hapo.
School fees. Sure. Ni school fees.
Yeah.
Huh? Wewe unajua huyu ni nani?
Bibi yake.
Hii school fees. Huyu alikuwa mwalimu. Sasa ni mwalimu wa secondary. Maajabu. Wewe angalia sasa vile maisha ya mtu inabadilishwa. Hata wewe ulikuwa unatamani kuwa mwalimu.
Yes.
Nipe sauti sikunyului, nipe sauti.
Ndio.
Sasa usaolewa, si nitoe hiyo niweke kwa mtoto wako mmoja.
Nibarikie huyo kuwa mwalimu.
Eh?
Ama tu mwenye nitazaa kuwa mwalimu.
Unajua niko na kesi na nyinyi, kesi mbili. Niwagombanisha ama niache? Niseme? Niendelee na kesi?
Ndio.
Niendelee na kesi?
Sawa tu.
Nipe mic niendelee kesi. Hawa. Yoyote ameingia hapa lazima utasaidika tu. Haya. Unasema huyu ndio bibi yako?
Ndio.
Huyu ndio bibi yako wa kwanza?
Hapana.
Wa kwanza wapi?
Shago.
Kwa nini?
Si anakaa huko.
Kwa nini huyu anakaa Nairobi?
Si tulipatana Nairobi.
Anijibu, kwa nini anakaa Nairobi?
Na hata yeye ataenda nyumbani tu.
Utanichukia lakini nitakwambia ukweli.
Niambie.
Ukweli unabaki kuwa ukweli.
Niambie tu.
Baba, nimefika ile masaa mtanichukia tu, lakini Yesu ataitwa Bwana. Hata wewe nitakuja kwako utanichukia tu, lakini ukweli ubaki kuwa the truth remains to be the truth. Mke wako ni yule ambaye ako nyumbani. Amekuzalia watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Kwa nini umemwacha ukaoa huyu?
Kuna mambo mengine siwezi eleza.
Si ni bibi yako?
Ndio.
Si yako nyumbani?
Ndio.
Si ni baba mama watoto?
Ndio.
Nani alimtongoza?
Ni mimi.
Oh, amekuwa mbaya.
Hajakuwa mbaya.
So huyu ni mzuri.
Wote ni wazuri.
For your information, huyu mtaachana na yeye aolewe na mume wake, ubaki na bibi yako. Utanichukia tu kwa sababu gani? Baba, unajua mimi Mungu amenipa kipawa na nitakwambia vile Mungu anataka. Na hata ukikataa, miaka ikikuja utanitafuta tu uniambie, baba, I wish I knew. Huyu ni mtoto wako, si bibi yako. Miaka uko nao ni mingi kuliko ya huyu.
Ni ukweli.
Huyu ni mtoto wako, unamharibia maisha. Hakuna mahali unampeleka. That's the truth. Achana na yeye apate bwana yake. Okay, kaa hapo, utakuja kulia peke yako. Chukua vitu zako urudi kwenu upate bwana yako, usi bwana yako. I tell you the truth. Mimi ni mtumishi, niko kanisani. Huyu si bwana yako. My dear sister, amekupita miaka mingi sana. How old are you?
27.
Na yeye? Wewe uko miaka ngapi?
40.
Not 40. Mtoto wako wa kwanza ako na miaka ngapi?
21.
Na wewe uko 40. Wacha uongo. Wacha uongo baba. Wacha uongo. Uko na miaka ngapi? Uko kanisani?
Ndio.
Uyuko 40. Mtoto wako akuwe na 21, wewe ukuwe 40. Kwani ulimzaa ukiwa na 19? Hata kama ulimzaa, ulioa bibi mara moja hivi na akashika mimba mara moja.
Huyu. Please. Nakuambia kama vile naweza kaambia sister yangu mahali. Masaa hayataisha. Hapa hakuna ndoa. Kaa miaka 4 inayokuja utakaa chini mahali utanikumbuka siku ya leo. Uchomoke arudi kwa bibi yake. Sikia. Ukiona mtu anauza maandazi, mwingine anasema mimi sikuli maandazi, nakula chapo. Mimi sikuli chapo, nakula kaimati. Mimi sikuli kaimati, nakula mahamri. Mimi sikuli mahamri, nakula KDF. Mimi sikuli KDF, nakula kangumu. Mimi nakula keki, nakula hamburger, nakula hot dog, nakula sijui ni sandwich, ni sandwich. Sandwich. Hizi vitu vyote ni ngano. Aliyeacha bibi yake, kile ambacho kilifanya akaacha bibi yake kitakuondoa kesho. Mkubaliane, hata kama umezaa mtoto, mtoto utalea kule utaenda. Alee wale wake ako naye. Nakwambia usiwe sababu ya mwanamke mwingine kulia. Usiwe sababu ya mwanamke mwingine kumwaga machozi. Vile anamwaga machozi utamwaga siku moja. Najua hiyo ndio munipendangi, mkikuja hapa hata usinipende, siwezi nikauliza kampeni 2027. Nitawaambia tu ukweli. Na kuna watu hapa saa hii nikitoka hapa naenda kuwaambia ukweli. Muamue, uamuzi ni wenu, lakini nitawaambia mawazo vile Mungu anasikia anafanya nini? Ananiambia. Msichana, saa hii umerudi kwa nyumba unalea, si ndio? Si unalea? Unafanya nini? Kazi gani?
Salon.
Si hiyo ni ya kukula na kulea, kukula na kulea. Ni nini unafanya? Kukula na kulea. Please. Mimi sikulazimishi utoke kwa huyu, lakini nakuadvise. Sikulazimishi uache huyu, lakini nakuadvise. Mungu anasema hivi, tazama mbele nimeweka baraka na nimeweka mauti. Ingelikuwa mchague baraka, muache mauti. Mimi siwalazimishi muachane. Si nyinyi ndio mlichaguana? Lakini nakuadvise kile ninaona miaka ile nao ku. Haya. Unataka kuwa hapa? Wewe. Leo huyu mic. Wewe.
Nataka kuwa na yeye.
Unataka kuwa naye?
Ndio.
Baba. Hii mambo ndio itatesa hawa watoto. Sisi alisimama. Si ni mtoto wako?
Ndio.
Huyu si ni rika ya huyu. Huyu ni mtoto wako. Huyu ni mtoto wako. Hapana. Haikai. Haiendi. Huyu ni mtoto wako. Huyu umemzaa na bibi wa kwanza. Huyu naye ni mtoto wako. Haikai. Haiendi.
Sawa basi.
Haiendi jamani, haiendi. Mbona mnafanya haiendi, haiendi, haiendi. Kaa chini. Haiendi. Hata kama najua mmenichukia mpaka mmesema I wish hatungekuja hapa. Lakini let me tell you the truth. Mungu ni Mungu. Kile kilicho chake hawezi akaruhusu kikapotea. Haya. Nipe mic nikuonyeshe kitu.
Mimi siwezi kataa kuja kanisa sababu umeniambia ukweli.
Leta mic moja nikuonyeshe kitu. Pea huyu mic. Mama yako ni mgonjwa. Ha?
Inafikanga mahali akianguka chini anavunjika tu hivyo bure.
Ana?
Anavunjika.
Anavunjika.
Sahii anaumwa anaanguka.
Anaanguka, anavunjika. Anagonjeka ama anavunjika?
Anavunjika ama anagonjeka zote.
Oh, yani anaanguka chini. Anagonjeka goti.
Anavunjika. Kama alianguka chini akavunjika mguu.
Mguu. So ako na ugonjwa wa kuanguka kifafa.
Hapana.
Ehe.
Tuliendanga church ingine akaambiwa eti hii ilitoka kwa familia yake.
So anaanguka anguka.
Tuseme kama ateleze hivi aanguke, anavunjika.
Anavunjika. Kwa hivyo saa hizi mama yako ni mlemavu.
Lakini si sana, anaweza fanya kazi.
Anaweza fanya kazi.
Ndio.
Oh. Kwa hivyo haya, wacha niulize baba. Wewe baba umetoroka huyu mke kwa sababu Ni mlemavu.
Sijamtoroka. Hapana.
Wakati unaoa mke mwingine umemtoroka already.
Hapana, mbona anasema nimemtoroka na sijamtoroka?
Umemtoroka kwa sababu gani? Ikiwa unampenda huwezi ukamwongezea mwanamke mwingine. Inamaanisha umeona upungufu wake ukasema huyu bila yako hivi hatuwezi tukameki, ukaachana naye.
Hapana.
Baba, mke wako amekuja hapa, anaishi hapa Nairobi.
Alikuwa anaishi Nairobi akaenda ushago.
Akaenda ushago ukamtuma ushago.
Hapana, si kumtuma ushago, alienda ushago.
Wakati upi?
Kuna wakati tulikuwa tumekosana naye.
Swali, alikubali wewe huyu? Ulimlazimisha? Hakukubali. Tuongee tu kweli, tuko kanisani. Alikubali?
Bado.
Mpaka sasa amekubali? Tuongee ukweli, amekubali?
Bado hajakubali.
So unaona unamuumiza ama umuumizi? So unafanya mambo kwa sababu wewe ndio kichwa. Na yeye ni mtoto wa mtu. Kumbuka uko na masista. Na yeye ni mtoto wa mtu. Apandacho mtu ndicho atavuna. Huyu ni mtoto wa mtu. Hayo machungu analia, anasema hayo machungu anaongea, ni mtoto wa mtu. Nakwambia tu kweli, ni mtoto wa mtu. Kama uwezi ukataka sister yako afanyiwe hivyo, usifanyie mwingine hivyo, usifanyie mtoto wa mwingine hivyo. Anaweza kuwa yeye ni mnyonge, ana nguvu kwa sababu wewe ndio umemuoa, lakini mtetezi wake yuko.
Kwa hiyo pastor, ni vibaya kuwa bibi wa pili.
Ni vibaya. Mungu akamuumba Adamu. Adamu alipolala akachukua ubavu akamtengeneza Hawa. Akasema hivi, nyama ya nyama yangu, mfupa wa mfupa wangu. Hakutoa mbavu mbili. Wakati unapooa mwanamke wa pili, it is not the will of God. Why? Mungu hakuumbia mwanamume wanawake wawili. Hata Adamu mwenyewe, hata Ibrahim mwenyewe kuchukua mke ambaye alikuwa anaitwa Agar Ajiri. Ni Sara alimwambia, lakini baadaye Sara mwenyewe Mungu alimwambia akafukuza yule mwanamke. Ibrahim akabaki na mwanamke mmoja Sara. Na wote waliooa wanawake wengi, utaniambia kuhusu Daudi. Daudi alioa wanawake wengi, mwishowe alitoka kwa Mungu na Mungu akaua watoto wake wote. Solomoni alitoka kwa Mungu na Mungu akaua watoto wake wote kwa sababu ya mke wa pili. Heli alikuwa ameoa, Elikana alikuwa ameoa wake wangapi? Wawili. Unaona vile Penina alitesa Ana. Na mwishowe Penina watoto wake wote walikufa na Penina akafa. Biblia inasema akafa kwa uchungu. It's not biblical kuoa wake wawili. Kwa sababu gani? Huu moyo ambayo tumeumbiwa umeruhusiwa kupenda mtu mmoja. Ukiwa na wawili, kuna mmoja atachukua mapenzi sana na kuna mwingine ataumia. Maana moyo wa mwanadamu umeumbwa kupenda mtu mmoja, hautapenda wote. Uliza hata wasichana hao wenye wako na vijana 10, ni mmoja anapenda. I tell you the truth. Waulize. Waulize hao wenye wanachezanga, wanawacheza game hawa. Atakwambia huyu ni wa nywele, huyu ni wa suti, huyu ni wa, lakini huyu ndio moyo wangu kwa. Moyo umeumbwa kupenda mwanamke mmoja. Na bahali wanawake wako wawili, wivu utaingia, mwisho utauawa tu. Utafikiria umemshinda kwa kumletea mwanamke mwingine, atapata ushauri. Ataambiwa njoo nikwambie vile utafanya bwana yako arudi nomo. Atakuweka kwa kaburi. Ndio manake wanaume wameoa wanawake wawili ni wale wa zamani, lakini wa hapa wajuzi hauishi miaka mingi. Nakwambia tu kweli. Na for your information, huyu utakaa na yeye, ukilazimisha kukaa na yeye, huyu utakaa na yeye, movie zitatoka hapa. Unajua huyu bado hajaenjoy maisha. Huyu hajaenjoy maisha, hajajua chaguo lake ni nini. Sasa movie zimekwisha, utapata ya kwamba gari ya zamani na gari ya leo, ya zamani iko na gia ngapi? Tatu. Ngapi? Wale wa kuendesha gari ya zamani iko na gia ngapi? Driver, we, gari ya zamani iko na gia ngapi?
4.
4. Ya leo 12.
Ya zamani ni manual, ya leo ni automatic. Yeah, sasa mambo ya gia.
12.
Yeah.
Ya leo iko na 12.
Automatic.
Unajua huyu ni Gen Z. Baada hajatoka ujenzi, wewe unafikiria millennium. So yeye saa hizi hajajua vitu, ndiye anaanza maisha inaanza kumsia, kuna haraka hajaonja. Saa zile gari yako iko kia namba 4 na zimekuja namba 12.
Utalia mahali huko mpaka utoke. Na anakwambia mind your own business. I'm telling the truth. Nimeyaona na macho, kuna wazee wamekuja hapa na niliwa advise. Nimeona wakaniambia basi. Kwa sababu yule mke wa kwanza ulimwacha, utapata watoto wake wamekuwa wakubwa. Wakati watoto wake wamekuwa wakubwa, sasa wameanza kudevelop chuki ya kwamba baba aliacha mama yetu. Sasa umezeeka, hawakupei chakula. Ukae pale mahali ulikuwa unakaa. Na huyu naye ndiye ako Gen Z, akaanguka nayo. Namna hiyo. Ungesikia chenye nakwambia, umwachilie tu kiroho safi, umwambie ile masiku tumekaa na wewe nashukuru Mungu. Lakini leo nimejua ukweli, safari njema. Urudi utengeneze bibi yako. Ukimkuta alikuwa smart kama wewe. Sasa ameharibika, ndio unamwacha unamuongezea mwingine. Okay. Uamuzi ni wako. Nimekuwa advice.
Asante Pastor.
Mama, nimekuwa advice. Uamuzi. Ninajua kesho unasema usinipeleka hapo. Haya. Hata usipoletwa hapa, uamuzi umeujua ni ukweli kile nimekuambia. Halo. Bwana apewe sifa. Kuna wengine wanasema pastor tutoe sadaka. Mimi sina haja sana na sadaka. Mimi niko na haja sana vile utasaidika. Sadaka yako sio yenye imenileta hapa. For your information, sio sadaka yako imenileta hapa. Ningeichanga mapema sana. Nimekuja hapa kwa sababu usaidike. Halo. Mkichukua advice yangu, ukweli hamtateseka. Lakini mkiignore, kesho yaja utakumbuka neno la nabii. Pea huyo msichana mwenye hapa. Mmejaa hapa nyinyi nyote. Sasa mmejaa hapa nyote. Huyo mwenye ako hapo sasa. Hata huyo nitaongeleza yeye. Huyo mwenye ako hapo nyuma. Huyo. Huyo weupe wawili wamevaa kama ni sisters. Wa asali. Huyo mwingine. Huyo. Tuongee ama niaje? Nirudie niongee. Sasa mtampea mic mmoja nyuma mwingine mbele. Hao sasa. Kiko nisinifundishia hawa sasa. Sasa wewe unampea, ule anampea mic kutoka nyuma na wewe unampea kutoka. Basi toka hapo enda hizo. Si wewe ulikuwa hapa. Mupe wewe usiniangalie, muangalia mic mahali unaweka mic. Si ulikuwa hapa?
Eh.
Si ndio nikasema mtoto asirudishwe.